Naam, shukran sana mtazamaji, na kama nilivyokudokezea awali ni kwamba tutakuwa tunapiga kura hapa, na kama unavyo nyuma yangu tayari mlolongo, safu hii ya wapiga kura ambao wanawakilisha zaidi ya kura 500,000 katika kaunti hii ya Kisumu wako tayari kupiga kura kuhusiana na masala na wala si siasa tu za porojo na hapa na pale, siasa za vyama, bali ni swali ambalo tunauliza leo. Je, ni jambo lipi ambalo linafaa kupewa kipaumbele ama kuangaziwa kwanza ama kushughulikiwa kwanza katika kaunti ya Kisumu? Je, ni jambo lipi ama gani ambalo linafaa kupewa kipaumbele kuangaziwa kwanza katika kaunti ya Kisumu? Na kama unavyo mpiga picha wangu Mburu pale makini kabisa, debe la kwanza pale, manake punde tu madebe haya yatakuwa yanafunguliwa na kura zianze rasmi. Je, ni uvuvi? Debe la pili pale kijani kibichi, je, ni ajira? Manake kumekuwa na minong'ono kwamba ajira ndo tatizo katika mji huu ama jiji hili la Kisumu na kaunti nzima kwa ujumla. Je, ni makao? Kunayo mitaa ya mabanda sugu sana katika kaunti hii ya Kisumu ambayo inawakalisha wenyewe bila usingizi. Na je, ni miundo misingi? Kumbuka kwamba kaunti hii ama jiji hili la Kisumu linafaa kuwa na barabara nzuri zaidi kama jiji kuu, lakini bado hazipo hadi sasa. Je, ni viwanda? Ni viwanda vipi ambavyo vinafaa kupatiwa kipaumbele, ama je ni viwanda vipewe kipaumbele? Hapa ndo uti wa mgongo. Miaka ya 80 na 90 ilikuwa ulimwengu mzima unanunua samaki aina ya tilapia hapa, lakini kwa sasa mambo sivyo, samaki wanatoka Uchina. Je, kura zipigwe namna gani rasmi? Wapiga kura mpo hampo? Tupo tayari. Basi madebe haya tayari, wasimamizi wangu wasaidizi wasonge hapa karibu, Kefa pamoja na Levis, tuangalie madebe yako tupu kabisa, kuna wizi wa kura hapa. Debe la pili liko nam safi kabisa. Aha, debe la makao, debe letu la miundo misingi pamoja na viwanda. Santa sana. Rasmi tumefungua kituo. Chukua kura yako, piga moja kwa moja pale, alafu tutakuwa tunazihesabu. Naam, kwa hivyo upigaji kura umefunguliwa rasmi katika kituo hiki cha Oginga Odinga, na mie msimamizi wa kura hizi ambaye kwa mujibu wa wasimamizi wa kituo hiki KTN News, kura zimeanza rasmi. Naregesha kwako Mashirima uendelee kuchambua, huku twapiga kura tutazihesabu katika mdoso kwa mrefu.
Naam, ili tuweze kupata tathmini kamili kuhusiana na yale matarajio ya wananchi katika kaunti hii ya Kisumu, hapa studioni niko naye Easter Achieng Okech ambaye ni mkurugenzi mkuu wa shirika linalofahamika kama Kenya Female Advisory Organization, na pia tuko naye Hesbon Omolo ambaye ni mwakilishi wa vijana katika studio zetu hii leo. Asanteni sana kwa kuungana nasi. Hebu tuanze na swali la kwanza ambalo linafungamana kidogo na ile kura ambayo inaendelezwa na Lofty Matambo kuhusiana na yale mambo ambayo wananchi wanahisi linastahili kutekelezwa kwanza. Nyinyi wenyewe kama wananchi wa kaunti hii mnahisi kama mmeridhishwa na utendakazi wa kaunti ya Kisumu, serikali ya kaunti ya Kisumu? Hesbon, tuanze na wewe.
Labda kwanza kabisa nasema asante sana. Kisumu County tumekuwa na changamoto nyingi sana kwa miaka 4, karibu sasa miaka 5 tumekuwa na serikali ya Governor Jack Ranguma. Kuna yale ameweza kutekeleza, lakini kuna mengi bado tunaona ni kama hajafanya vyema. Katika mambo ya muundo msingi kuna mengi sana haijafanyika.
Kama nini tuseme?
Tuseme mabarabara, ukitembea muende kwa hizi mtaa za Kisumu, nyingi sana ziko na ni barabara za matope, vumbi kila mara. Zile zimewekwa lami ni chache sana. Kwa hivyo hapo kuna shida. Kusambaza maji sana sana kwa vijiji hatujafanya vyema. Ukiwacha hayo pia mabarabara, unajua Kisumu County kuna constituency kama Nyando, kila mara tunakuwa na shida ya maji, mfuriko inaharibu barabara sana. So kuna changamoto hizo, barabara ziko sawa.
Naam.
Ukiacha hayo pia kuna mambo yanahusu mazingira. Kuna uchafu kila pale. Ukitembea town hii hata utashangaa. Ukienda stadium penye vijana inafaa wacheze mpira, utapata kuna mlima kule mpaka hata wamebandika jina.
Kwa hivyo hapo pia naona bado kuna kasoro.
Naam, nitakuja kwako, wacha tumpatie Easter nafasi. Easter yeye ametaja tu changamoto. Kuna lolote ambalo unaweza kusema hapa Ranguma amejaribu na serikali yake?
Naweza kusema kuna vitu county government ya Kisumu imejaribu. Kama tunasema maneno ya afya, tumepata kama maneno ya afya tumejaribu, kwa sababu hizo ni vitu ugatuzi imeleta huku chini. Sasa kama vitu za afya tumejaribu kwa sababu tunaona hata Kisumu wamepata wametuzwa katika Kenya that Kisumu imejaribu kwa kuendeleza maneno ya HIV hapa Kisumu. So tunasema kuna zile zimefanywa vizuri, lakini bado tunasema tungependa kama vitu zingine kama hizo vitu, kama mimi nasema kama sauti ya wanawake huku Kisumu, tungependa vitu zingine tungeendeleza vizuri kuliko vile zimekuwa. Lakini kwa zingine tunasema tumetoka pale tulikuwa na tumeenda mbele kidogo. Yeah.
Hesbon, hebu tuzungumzie mojawapo ya vitega uchumi hapa katika kaunti ya Kisumu ambayo ni uvuvi. Kulingana na wewe, unadhani kuwa miundo misingi thabiti imewekwa kumsaidia yule mvuvi aweze kupata samaki wanaotosha kujikimu yeye na pamoja kukuza uchumi wa kaunti ya Kisumu?
Kwa upande wangu naweza sema mambo ya uvuvi haijafanya vyema, sio kwa kaunti ya Kisumu pekee, lakini kwa kaunti ambazo zinazunguka Kisumu County. Ukienda Homa Bay County, uende Siaya County ama Busia, kuna shida nyingi sana. Lakini pia tusisahau ya kwamba Kisumu County iko katika eneo ambayo wataalamu wanasema ndio breeding ground ama penye samaki wanapata kutaga mayai zao. Kwa hivyo ni vyema, niliona jana rais wetu Uhuru Kenyatta akizindua ile bridge ama nini hapo Mbita. Wataalamu wanasema hiyo itachangia sana samaki kuwa wengi katika sehemu ya Kisumu County, Siaya na Homa Bay. Kwa hivyo tuna matumaini, lakini mengi inahitajika kufanyika, na sidhani kama kumekuwa na mpango maalum kutoka Kisumu County kuhakikisha ya kwamba wavuvi wanapata usaidizi wanaotaka, ingawa naona kuna zile cooperatives ama zile ushirika ya wavuvi kidogo wanapata usaidizi kutoka county. Kwa hivyo hapo naweza wapatia angalau max kidogo.
Naam. Naam, tutarejea katika muda usiokuwa mrefu ili Esther aweze kutueleza zaidi kuhusiana na labda mafunzo ambayo wavuvi wamekuwa wakipata na pia lile suala la viwanda, wakati ambapo kiwanda cha pombe cha EABL kikiwa kimeanza kujengwa hapo jana, ili tuweze kujua kitamfaidi vipi mwananchi wa Kisumu hivi punde.